Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote tunaofuatilia katika YouTube yangu hii. Ninayewaleteni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza, mara nyingi inapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Ukifika hapo nafika moja kwa moja, naweza kujipatia huduma mbalimbali na dawa mbalimbali kwa zile ambazo utakaokuwa unazihitaji pia. Na pia tuna ofisi maeneo ya Kenya pale, maeneo ya Nakuru stage pale. Pia unaweza ukajipatia huduma au dawa mbalimbali na sehemu mbalimbali ukatumiwa pia kwa mahitaji ya aina yoyote. Na pia tunaweza ukapata huduma zetu hizi pia maeneo ya Dar es Salaam, pia tuna ofisi maeneo ya Banana pia na ukajipatia huduma mbalimbali. Sasa leo nimependa niweze kuwafundisha. Kabla sijawafundisha, leo ni siku ya Alhamisi, alafu ni siku nzuri ya full moon. Siku ya full moon inatakiwa kufanya nini? Na maana mwezi kuwa mkubwa ni kuweza kusafisha nyumba yako kwa njia ya madawa, ni kuweza kusafisha kazi yako, kama ni kilinge chako unasafisha dawa za kusafisha mvuto, au kujitengenezea wewe mvuto, bahati, matalasimu ya bahati, ya mvuto, ya cheo, kusafisha kazi, biashara, makampuni yako, viwanda vyako, kuweka mazindiko, kuweka kinga, kuweka mvuto katika kazi ili mambo yaweze kufanyaje, yaweze kwenda vizuri, au kufanya maombi makubwa ili siku ya leo mambo yako katika maisha yako yaweze kuwa mazuri na yaweze kuwa ya mwanga mzuri. Sawa sawa. Hiyo ndio elimu ya siku ya leo ya full moon, tarehe ya leo, ili masuala yaweze kwenda barabara. Sasa leo ninataka niweze kuwafundisha baadhi ya vitu ambavyo nimewaletea hapa. Kuna mshumaa unawaka, alafu chini yake kuna baadhi ya dawa. Lakini kwanza ninaanza kuelezea mizizi ya mti ambao iko hapo chini. Kuna mizizi hiyo, ni mizizi hiyo, mizizi ni ya mti mmoja unaitwa maturatura. Nilishauelezea mara nyingi, lakini mizizi hii ni mizuri katika ndani ya nyumba. Mfano mwanaume na mwanamke hawaelewani vizuri, ukichukua mizizi hii, kama kuna ugomvi, umegombana ugomvi mkali, au mwanamke na mwanaume, basi mume wako amekuudhi au akupi matumizi, basi akitaka kuja nyumbani kachume hiyo mizizi, tafuna vizuri, temea katika ndani ya mlango wa kuingilia, semea mume wangu mimi na yeye tumegombana, mimi namuogopa, amekuwa mkali kwangu na matumizi hanipi, lakini kwa nia, kwa dhamira, basi naomba mnisaidie aweze kuelewana na mimi, basi atarudi, mtaelewana vizuri. Au ni maajabu pia ya huo mzizi. Na kitu kingine leo nawafundisha kuvuta pesa kwa kutumia maneno haya mazuri ili yaweze kukusaidia wewe uweze kuvuta pesa katika nyumba yako au katika kazi yako. Chukua kwanza, kitu cha kwanza utavuta pumzi sekunde 6. Pumzi inasaidia mambo mengi sana. Kutaka kufanya jambo lolote, jaribu kuvuta pumzi kwanza hata sekunde 6. Basi unatafuta mshumaa mweupe au green. Ukishapata mshumaa mweupe au green, kinachotakiwa kufanya ni kusoma au kuchati maneno haya. Namba 1, kinachotakiwa kufanya wewe, kishawasha mshumaa wako vizuri, ukiwa uko msafi, unasema in the name of the powerful presence, I am Foxy. I am Foxy spirit to get the money I need for the goods of all sentient beings, so be it is done. Sasa ukishasoma maneno hayo, nayarudia tena, unasema in the name of the powerful presence, I am Vox spirit to get the money I need for the good of all sentient beings, so be it is done. Angalia mshumaa wako hapo kipindi umesoma maneno hayo, uangalie huo mshumaa vizuri, nyosha mikono yako, nuia unavyotaka. Unaweza ukasema pesa njoo kwangu kwa ajili ya kazi zangu, mambo yangu ya biashara, mambo yangu ya kichumi yafunguke, nipate wateja. Fanya kazi hii, Rudia hata mara tatu kila siku fanya hivyo na utaona mambo yakienda vizuri. Na pia kitu kingine unaweza ukachukua kwa ajili ya kufukuza ubaya au vitu vibaya vinavyokufuatilia. Unatafuta glasi yako nzuri vizuri, unatia maji vizuri. Ukishatia maji yako vizuri, unachotakiwa kufanya wewe, chukua hiyo glasi, tia chini ya kitandani kwako usiku, kipindi unataka kulala, nuia unavyotaka. Ikifika asubuhi au maji kamwage nje. Tena rudia kufanya hivyo, itakusaidia kuondosha vitu vibaya na mikosi mibaya. Hiyo ni elimu nzuri sana mtazamaji na msikilizaji ninayekuletea. Au pia unaweza ukataka kumuita mtu, mfano mpenzi, mchumba, mtu aliyekuacha, ili mkaweza kurudiana naye. Kitu cha msingi unatafuta picha yake, unasoma jina la kwake fulani fulani, unalisoma mara saba fulani fulani, kama unasoma Rahma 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 Hasani Rahma Hasani Rahma Hasani mara nane. Ukishasoma mara nane, unaanza kusoma maneno haya, unasoma corozon that corozon, type it that type it, emosh that emosh, ethodon that ethodon, infentan that infentan, ebras that ebres, hinthendo that hethedo. Unasoma maneno haya unayarudia mara mbili mbili kila siku, ukiwa umeweka hiyo picha mbele yako, unaiangalia kwanza, uvute pumzi, alafu anza kusoma maneno hayo, yataweza kukusaidia kumrejesha yule unayemtaka kwa manuizi unayoyataka wewe. Ishara. Mungu awabariki. Ukiwa na shida yoyote unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890, ambayo inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo pia. Kwa mawasiliano ya shida yoyote, namba ndio hizo. Ndugu yangu na mtazamaji, kazi inafanyika namna hiyo. Kwa ushauri pia unaweza ukanifuata kule na kufundisha vitu vya kweli ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kukutoa pale ulipo na ukanemeka na neema hizi ninazozileta hapa. Ni vitu vizuri vya kweli ambavyo vina 100% vinafanya kazi kama utavitumia vile inavyotakiwa. Endelea kufanya maombi ya namna hiyo, endelea kushughulika na masuala yako ili Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi katika kile unachokifanya na uweze kuendelea mazuri. Maana nawafundisha vitu vizuri ambavyo vinaweza vikawasaidia. Mnakuwa mnatafuta wale wa mazingombo, wale wa kuwaibia hela ambao unaweza ukadanganywa, ukachukua yai likatiliwa zafarani mle, ukaambiwa damu imetoka, ukachukuliwa lipembe ukapitishiwa katika mwili wako, unashangaa madude ya ajabu ajabu yanatoka katika mwili, unaambiwa hichi kidude ndio kilikuwa kinakuchezea mwili, halafu bado unaendelea kuumwa wakati umechanjwa machale makubwa makubwa katika mwili ambao unaleta shida ndani ya mwili. Na unaweza ukaendelea kuhangaika na manamba yamewekwa kwenye manguzo ya umeme ya mafrimasoni ya nini, lakini utaendelea kupigwa hela tu, unaendelea kulia kwamba wanakuunganisha. Hamna kitu cha namna hiyo, na wengi sana wamepigwa sana katika njia za namna hiyo za kudanganywa, wanaliwa pesa bure na hakuna kitu. Nilishawafundisha masomo mengi ya pesa humu, nilishawafundisha namna ya kufanya. Ukifanya ukifanikiwa ishara, Mungu kakusaidia. Alafu mnafanikiwa hata dokta kusema dokta tumefanikiwa, tunakupa hata kaela kadogo, hamna. Mungu ndio anayenilipa mimi. Nyie kama hata mnipi hata 100, nawafundisha vitu vya namna hivi bure. Mungu ndio atakayenilipa ishara kwa elimu ninazozitoa na kwa mafundisho ninayoyatoa yatawasaidia wengine wale ambao wana uelewa wa kutosha ninachokileta hapa. Mfano, kuna dawa inaitwa Rugora. Dawa ile ukiichukua vizuri ukaandika katika karatasi na sabuni, huo ni ujanja wa wizi, waganga matapeli. Wanaandika na sabuni au mshumaa vizuri, anachukua ile dawa anapitisha juu, yaani ukisoma utaambiwa sasa jini kaja kaandika hapa, mpaka hii dawa juu utachanganyikiwa. Ndugu yangu, kama ni mapesa utatoa. Wengine wanachukua viungo vya namna hiyo, wanachukua glycerin au paramagnet au mafuta ya radi, changanywa vizuri, anatiwa, ikirushwa humo nakwambia jini anaenda kumtandika fulani au jini anaenda kutoa kitu fulani, nakwambia utatoa mamilioni ya pesa, na wakati hujapewa dawa, umepigwa hela, umelizwa na utaumia. Wengine wanapelekwa makaburini, mtu anasetiwa pale anakuwa anaongea, anazungumza. Na kuna wengine tena wanachukua, nilipopata mteja mwingine akanipa habari kwamba kuna wengine pia wanachukua chungu, wanachukua kinu kile cha kutwangia mahindi kinawekwa pale, spika inaingizwa pale, mwingine anakaa kule nyuma, Inaanza kuzungumza, bwana wewe ni fulani, tunataka hela kiasi fulani, sisi ni majini, ndani ya siku fulani au ndani ya masaa 5 pesa hiyo imekuja haraka sana, au masaa 24 umeleta pesa ya namna hii, tukusaidie hivi na hivi, na usipoleta utapata matatizo na utakufa. Unaambiwa ukifa, yani mtu atahangaika siku hiyo na ataleta pesa haraka. Hao ni watu wajanja wajanja, wana mambo mengi ya namna hiyo, na nikiwaletea vitu vya kweli hivi msifikiri ni uongo, watu wanapigwa. Unaweza ukaambiwa kalete pesa, pesa zinawekwa vizuri juu kwenye masanduku, kumbe umewekewa magazeti na makaratasi ukaingizwa mjini. Inshallah Mungu awabariki na Mungu awanusuru na mambo ya namna hiyo. Mungu awe pamoja nanyi inshallah, na mbarikiwe sana.